Neno lake John 8:42. John 8:42, we are still in believing in Jesus Christ. Je, kama tunaamini Yesu Kristo, Yesu Kristo ataendelea kutenda makuu, na tunajijua, tunastahili kujijua kama tunakuwa kiroho wakati tunaamini Yesu Kristo na matendo yake na kazi yake. Ilikuwa hapo la kwamba watu wakaweza kuacha Yesu Kristo. Hebu somea hapo 40, 42 to 49.
42. Yesu akawaambia, Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mungenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala si kuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Mbona hamuyafahamu haya nisemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Nami kwa sababu nasema iliyo kweli, hamsadiki. Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamsadiki? Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, sisi hatusemi vyema ya kwamba wewe u Msamaria nawe una pepo?
Haleluya, wachilia hapo. So wale ambayo hawajasadiki Yesu Kristo wanasema la kwamba Yesu Kristo una upepo, yeye amekuwa na upepo, naye Yesu Kristo amewafundisha vyema vile wanastahili kufuata, vile wanastahili kukaa. Akasema la kwamba wale ambayo wanasikia sauti ya Mwenyezi Mungu wanatenda mapenzi ya Mwenyezi Mungu, naye nyinyi hamtendi. So wapendwa, for us to know that we are growing, we are becoming mature, we try to do the will of God, to do according to his word. Unachukua maandiko, unaona la kwamba Mungu amekataa uongo, na katika hiyo una practice not to say liars, una practice it even if it is hard. Oh, kusema uongo yani inaweza kuwa ngumu kwa wengine because wanaishi kwa uongo, wananena uongo, wana nini kila kitu wanapokea kupitia uongo. So inaweza kuwa ni ngumu kwa wengine, lakini yani let us try, glory be to God. Let us try even ili tuweze kufanya mapenzi ya Bwana. Tusiitwe watoto wa Ibilisi, tusiitwe watoto wa nini, wa nyoka, bali tuweze kuitwa watoto wa Mungu. Neno la ukweli liweze kutulijaa, tuweze kujazwa na neno la ukweli. Glory be to God. So neno la Bwana, neno la Yesu Kristo tunastahili kufuatilia na kuweka kuwa matendo. Tukifuatilia unakuta tu moyo wako imejawa na Roho Mtakatifu, unakuta tu la kwamba hakika mimi niko na Yesu Kristo. Kila mmoja anajua tu hakika mimi niko na Yesu, kwa sababu kila mmoja anajijua. Glory be to God. Wakati hauna Yesu, utakuta la kwamba matendo yako ni kinyume cha mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Unajikuta tu hautendi vile Mwenyezi Mungu anataka. Kwa Kijaluo tunasemanga la kwamba gima moni dhie ngima ini huo ntingeyo maler.
Eni.
Gima moni dhie ngima, kile ambacho kinakuzuia kwenda kwa uzima wa milele, wewe mwenyewe ndio unajua, unafahamu vyema. Glory be to God. So kama tumekataa kufuata neno la Bwana na kuweka kwa matendo, sisi wenyewe tunajua. Hallelujah. So the third thing ambayo linatuonyesha la kwamba tunaendelea kukua ni kusoma maandiko, to read the Bible and understand what the word says. Glory be to God.
Haleluya.
Tunasoma maandiko na tunalielewa na tunafanya vile neno linapotuambia. So ukifungua nini kitabu unasoma, je, unatenda? Je, unafuatilia? So wewe mwenyewe La kwamba mimi nikisoma maandiko hata siona, yani sisikiangi, sielewangi, naye tena matendo yangu hata haiambatani na vile maandiko inasema. Wewe mwenyewe unajijua, you know yourself whether you are doing the correct thing before the Lord or not. Glory be to God. So when you read the Bible and understand it, you will realize that you are growing. You are growing. Reading the Bible without forcing yourself, you are growing. Hallelujah. Anytime you have the Bible, you can open it and read it and understand it, you are growing. Yani unajikuta tu Roho Mtakatifu anatembea na wewe, anakujaza, yani anakufurahisha, unakuta la kwamba hauko at yourself, but you are with the word of God. Glory be to God. Neno la Bwana, maandiko linatuambia la kwamba it is good for rebuking, it is good for rebuking, it is good for instructing, it is good for what? For correction. Hallelujah. Another one is the word of God is good for correction, instructions. Inatuweka katika njia ambayo Mwenyezi Mungu anataka. So neno la Bwana ni kinywa cha Mwenyezi Mungu. All scriptures are given by inspiration of God. All Bibles, all scriptures. So kila maandiko unaposoma, ikiwa inakukosoa na unakuta la kwamba hakika hii neno limenikataza kufanya jambo fulani, wacha kufanya hiyo jambo. Na ikikuambia fanya jambo hili hata kama ni ngumu aje, unastahili kufanya kwa sababu ni neno la Mungu, unastahili kufanya. So kuna wapendwa wale ambayo walikuwa na Yesu Kristo. Yesu aliweza kuwachagua, na hiyo pia inafanyika mpaka wa leo. Yesu anatuchagua, anatupenda, naye tunajikuta na kwamba neno lingine linakuwa ngumu kwetu, hatuwezi kulifuata. So unarudi nyuma, unasema this is too hard unto me. Tukisoma John 6:53 to 70. Hapo nikinena tu because iko refu na kama tunaweza soma kwa haraka pia ni sawa. Hapo Yesu alikuwa ametoa neno ambalo ni ngumu, watu hawakuwa wameelewa, na ikasababisha wengi wa watu wakatoka wakamwacha. Hebu tusome tu kwa haraka.
Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake Mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho, kwa kuwa mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, na kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyoyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. 60. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni ngumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo. Akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mumuonapo Mwana wa Adamu akipaa huko aliko kuweko kwanza?
Basi wachilia hapo. Basi wapendwa, tunaposoma maandiko na linatuambia jambo ambalo tunastahili kulifanya, like Jesus Christ said to his disciples. These disciples, they were together with Jesus as Jesus said that you have to eat my flesh. So they misunderstood. Wale walikuwa wanaona tu la kwamba watakatakata Yesu vipande vipande na kila mmoja aende na mguu mwingine aende na mkono mwingine, na ili waweze kumkula, na damu ambayo inatiririka wakuje wachotelee na kikombe na waweze kunywa.
Naye hawakuelewa neno la Yesu Kristo. Ndio vile wakati hatuwezi kuelewa neno la Yesu Kristo, tunaweza ona la kwamba hii maandiko ni ngumu, mimi siwezi endelea na hii wokovu. Haleluya. Siwezi endelea na siwezi kaa mimi, wacha nirudi nyuma, hata kama nitaenda jehanamu, wacha niende, kwa sababu hawaku understand.
Nde.
But wakati unajua la kwamba unakuwa katika roho, unakuta la kwamba unaelewa maandiko, na ukishaelewa maandiko na unaweka katika matendo. Hawa wafuasi wengine hawakuwa wanaelewa kuhusu kukula mwili wa Yesu Kristo na kukunywa damu yake, naye wakaweza kunung'unika, this is the hard saying, nani anaweza kuvumilia haya? Na wakaweza kutoroka. Glory be to God.
Hallelujah.
Wakaweza kutoroka, hawakutulia ili waweze kuuliza Yesu, na vile unasema unless tu kule mwili yako, sasa tutafanyaje? Ama tutakukula wakati umekufa, ama tukuue sahi? Glory be to God.
Hallelujah.
Wamedecide tu kuenda, na hiyo ndio inafanyikanga hata kwa makanisa. Wakati pastor Roho Mtakatifu amempatia ujumbe fulani ili akaweze kudeliver kwa wasirika, kwa waaminio. I call you waaminio because you believe into Christ. Unakuta la kwamba wakati pastor anadeliver, not I alone and even the other pastors, those who are preaching true doctrine of Jesus Christ. Unakuta akinena jambo watu wanatoroka, wanakuta la kwamba hii sasa ni ngumu. Glory be to God. Hii sasa pastor anakaa tu anahubiri juu yangu. Hallelujah. So like it was a day that I said about following, I was preaching about putting God first, putting God first. Naye hiyo nikaweza kusema jambo lingine la kwamba sisi tunafanyanga tu mambo zetu, ikishaisha ndio ya Mungu tunaweka ya pili. Hapo Mungu hawezi kuona la kwamba tunampenda, hatumpendi kwa sababu kama yake tunaweka ya mwisho, naye yetu ndio tunataka kufanya kwanza, ikiisha ndio tuweze kukuja. So unakuta la kwamba hata wakati wa church watu wanastahili kukuja church, mimi nikiwa na manguo ninataka kufua, oh, nitabaki nyumbani nifue, nikimaliza mapema ndio niingie church, na nikikosa kumaliza sitaingia. So hilo jambo liliweza kutoa watu kanisani. Glory be to God. Hallelujah. Because hawakuchambua neno, naye tena hawakupenda Yesu Kristo, kwa sababu wangesema la kwamba kama ni hiyo ndio inaweza kunitenganisha na Mungu, wacha nirekebishe mwenendo wangu, wacha nifanye vile Mungu anayotaka. Unakuta la kwamba there was a day that somebody told me, oh pastor, you are always strict on your preachings. Glory be to God. You are always beating a nail on the head of people. That's why people are going. Nilikuwa na hoja tu watu wale ambayo wameenda. Nikamuuliza ni nini, nilikufanyia nini? Nilikwambia nini? Jambo ile ambayo alinijibu nikasema, nikacheka tu. Nikasema la kwamba basi enda pale
Swa.
utabembereswa. I will not say sorry to that. And if you know that you are doing it and you don't repent, hata pale unaenda bado hiyo kitu itakufuata. Na mimi nimekuambia ukweli.
Li.
I don't put the nail on your head, but I'm telling you the truth. So if my truth will make people desert from me, let them desert. Hallelujah. Let them go. If they don't follow the truth that I'm giving, let them go. Hallelujah. But I will remain with the truth of Jesus Christ, telling the truth. Glory be to God. So we have to understand Jesus, believe his word, do according to his word. Wale waliweza kudesert Jesus kwa sababu amesema la kwamba you must eat my flesh and drink my blood. Glory be to God. Kama hatutaki neno la Bwana liweze kutukosoa, kama hatutaki neno la Bwana liweze kutuweka huru, kama hatutaki neno la Bwana liweze kutubariki, basi tukose kuelewa neno la Bwana. So jambo la nne kwa haraka tu, juu next time sitaweza ku deliver the somebody. When you are overcoming the flesh, wakati tunashinda mwili, hii mwili tuko nayo, wakati tunashinda mwili, unaona la kwamba unashinda mwili, mwili anakuletea jambo lingine uweze kufanya na unapasavia, unasema hapana, hii this is contrary to the will of God, I will not do it, I will not be able to do whatever my flesh is telling me. So hiyo unakuta la kwamba una grow, hakika unakuwa.
Lakini wakati unafuata neno la mwili, basi unajipata la kwamba bado kukua kwako iko vuguvugu, hauwezi kuwa, kwa sababu mwili yako bado ndio inakucontrol, mwili yako inakucontrol. Maandiko inasema, Paulo akasema la kwamba for we are the circumcision who worship God in the spirit, rejoice in Christ Jesus and have no confidence in the flesh. So we have to overcome the flesh. We should not put our confidence in the flesh. We should not follow what the flesh is telling us. Hallelujah. We should overcome the flesh, wapendwa. Overcoming the flesh is too hard, but it is too easy. Hallelujah. It is too hard unto those who don't understand, but it is too easy for those who understands the word.
Hallelujah.
Glory be to God.
Amina.
So Paul akasema la kwamba I put the thing that I did away from me, yale ambayo nilikuwa ninafanya nimewachilia, nimetupilia mbali ili niweze kukaa vile Mungu anavyotaka. Glory be to God. Tusome tu hapo nini 7 wa Filipi 4 verse 7. Just be patient with me, please. I don't want to come back for this topic again. Philippians 4:7.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Is it there kweli? Filipi 4. Kama niliweza hapo imeandika yani, but what thing were gain to me, this I have counted loss for Christ. Yale ambayo yalikuwa manufaa kwangu, yale ambayo yalikuwa faida kwangu, niliweza kuweka kando kwa ajili ya Kristo. Which means Paul hakuwa anafuatilia sasa wakati, huh? Only 3. Oh, verse ni 7.
Yeah, that's
Ni kama niliandika vibaya, sorry.
chapter 7.
Verse ni 7, chapter ni 3. Hebu soma 7 and 8.
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kwa kuwa kama mafi, ili nipate Kristo.
So Paul anasema la kwamba yale yote ambayo yalikuwa inamletea manufaa, yani alihesabu kama mambo bora kwake, aliweza kutupilia mbali kwa ajili ya Yesu. Which means alikuwa baada ya kupata wokovu akaanza kumenyana na mambo za mwili. Yale ambayo alikuwa anafanya, uuaji ambayo alikuwa anaua akatupa mbali, usharati ambayo alikuwa anafanya akatupa mbali. Kuna verse ambayo in Corinthians, is it First Corinthians 12, ni hapo akasema la kwamba yani nasikia miba inanidunga, yani miba inanidunga na imenidunga kwa muda mrefu, ninapoomba Mungu aweze kuniondolea hiyo miba, na akasema la kwamba let my grace be sufficient unto you. Hiyo ni kuonyesha la kwamba Paul alikuwa anamenyana, anapigana na mambo ya kimwili ili mwili yake isije ikamuovercome. Glory be to God.
Hallelujah.
Kuna pali akasema kwa Warumi la kwamba nikitaka kufanya mema mbele ya Bwana, I do find myself doing evil, but I came to realize that the sin that is in me make me to do what I don't want to do. So alikuwa anamenyana. So wapendwa, tukitaka kujua la kwamba we are growing in spirit, we have to fight this flesh that we have. You have to fight your flesh. Si ati unafuata tu. Oh, ukiwa unaona la kwamba mwili yako inakupeleka mabaya, kneel down before God, umwambie Bwana, mimi hii jambo sitaki, hii ambayo inanifuata kila saa sitaki, sipendi. Nataka kuambia la kwamba usharati ni kitu ambacho mtu anafanya kama anajua. Because kitu ambacho utoke kwa nyumba yako, kama wewe ni mama, uende huko utafute ule na ufanye mapenzi na yeye huko, unajua unaenda kufanya jambo fulani. Hata kama wewe ni mzee unatoka kwako unaenda kwa msichana mwingine, ni kitu ambacho unajua. Na kama mwili yako ndio inakuelekeza katika hayo mambo, you have got that right to be before the Lord na kusema la kwamba Bwana, mimi hii mwili yangu kufanya hivi hivi na hivi, mimi sitaki. Baba unisaidie, unisaidie niweze kuovercome these things. Glory be to God. Hallelujah. Kulikuwa na pastor mwingine alikuwa ananipatia ushuhuda yake, sorry to say that. Na I just tell it that you have to know how you defeat the flesh. So that pastor alikuwa bibi yake alifariki, na kama bibi yake alifariki na akasema, akaamua tu kwa moyo wake, I want to remain vile Paul aliweza kufundisha, nataka kumenyana na mwili yangu naye nisije nikiingiana na mapenzi tena. Na kukawa msichana tu wa kanisa akaweza kuenda kwa nyumba yake, na vile huyo msichana alienda na akamwambia, mimi nataka tu ili nikuje uweze kuniongoza katika njia ingine inanisumbua. Na mali pale unakuta la kwamba huyo msichana yani anaona pastor ako peke yake, sasa anataka kuchukua that advantage. Glory be to God. Anataka kuweka pastor into temptation. So wakati huo pastor akasimama imara na akabeba huyo msichana kwa mgongo hivi akimrusha nje. Glory be to God. Huyo ni pastor ambayo ame practice ukomavu. Ha? Hataki ili mwili yake iweze kumovercome. Juu wakati angetulia huyo msichana aanze vituko na sarakasi zake, mwili pia hananga nini aibu, na wangeweza kufanya mambo zao. Glory be to God. Mimi pia, yani huyu pia ni pastor. I'm sorry to say that even my son is here. At home kuna pastor ambayo yani namuita kama semeji yangu, na one day akaweza kukuja, he knows that my husband died. Na vile alikuja, yes, wakati wote sionangi jambo lolote kwake ama nini. Wakati alikuja, yani anakujanga tunashare neno la Bwana, hata kanisa lake nikienda nyumbani, hiyo kanisa ndio naendanga nikishiriki. Basi one day akaweza tu kukuja, akabisha mlango akasema la kwamba pastor ananiitanga pastor, nimekuja kukutembelea. Nikamwambia la kwamba karibu. So wakati natoka bedroom na yeye pia anatoka mlangoni, aliingia na mlango ya kitchen kwa sababu ya mbele nilikuwa nimefunga. So kukutana kwa corridor hapa, yani ananionyesha vituko zake, nilimslap. Haleluya. Nikamwambia hiyo pusi yako sitaki, na take your way. Yani kile ambacho unataka kuniambia iishie hapo. Mpaka leo hatujakutana. Glory be to God. So wapendwa, we have to overcome the flesh. Ukiamua na kwamba utabaki vile Paul aliweza kusema, bakini vile mimi nimebaki, baki hivyo. Si ati wewe ni mjane na bado unahekaheka huku na huku. Si ati wewe ni widower na bado una nini? Unahekaheka. Hapana, hiyo sio ku overcome the flesh. Even you youth, you have to overcome your flesh. Wakati time yenu ya kuoleka haijafika, remain in a way that you overcome the flesh. Do not take your flesh to overcome you. Glory be to God. Oh, Paul akasema la kwamba nimeweza kuua nafsi yangu yote, mwili yangu yote ili niweze kuishi kwa Yesu Kristo. Hakukuwa anataka mambo yoyote. Hakika Paul ananifurahishanga sana kwa neno lake. Glory be to God. La mwisho ni ku overcome the tongue. Kuna ku overcome the flesh and to overcome the tongue. The tongue is a small vessel, but it can burn the whole world. Yule ambayo ana tame his tongue, huyo ni mtu ambayo anafikia ukomavu. Kwanza tongue, haleluya. Tongue unakuta la kwamba wamama wanatoka kanisani, wakifika mahali pale wanaanza mshenee, hiyo mshenee inaenda kwa mwingine, sasa vita inatokea mahali pale. But I'm telling you, vile maandiko inasema, if any man among you seem to be religious and bridle not his tongue, but deceives his own heart, this man's religion is in vain. Yani kama yule ambayo anaabudu Mungu na anaomba Mungu, naye hawezi kutunza ulimi yake, hawezi kutunza ulimi yake, hawezi kucontrol his tongue, basi hiyo anajidanganya tu. Hiyo maandiko inasema la kwamba tunajidanganya kama hatuwezi kulinda ulimi yetu, naye tunaendelea kumsifu Bwana, kumwabudu Bwana, huduma yetu tunaendelea kufanya hiyo, tunajidanganya. Glory be to God. Yale yote ambayo tunafanya ni ya uongo tu. Glory be to God. Hallelujah. Kwa Kijaluo niweza kuandika ka ng'ato galo ni en jalemo maber to ok orit lewe. To mano owuondore owuon. Hallelujah. Sorry nimekuambia friends hapo.
Yeye anajidanganya tu. Hapo pia iliweza kunishika yani nitatunza hii ulimi, kwa sababu ulimi all of a sudden unakuta tu inatoa neno ambalo halifai. Ndio Yesu Kristo akasema la kwamba yote ambayo inatoka katika ulimi ndio unajisi, na yale ambayo yanaingia sio unajisi, kwa sababu ya kutoka inatoka kwa moyo. Udanganyifu inatoka kwa moyo, usharati inatoka kwa moyo, neno machafu inatoka kwa moyo, na ndio inapitia kwa ulimi. So kama tuwezi kutunza hii ulimi yetu, hata yale ambayo tunafanya vyema mbele ya Bwana, maandiko yanasema ni bure tu. Hebu soma hapo ili tuweze kuelewa James 1:26. So tunastahili kujua la kwamba tunakuwa wakati tunatunza hata ulimi yetu, tunatunza ulimi yetu. Baada ya kusoma hapo, wale ambayo wanaandika, utaandika Proverb 21:23, uandike Proverb 18:21, death and life are in the power of the tongue, and those who love it shall eat the fruit thereof.
Je, mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai.
Dini ya mtu huyo haifai. Eh?
Haifai.
Dini wako haifai. Yani haisabiki ama niseme aje. So we have to tame our tongue. Yule ambaye hawezi kulinda ulimi yake, basi yale ambayo tunafanya haifai. Andika pia 1 Peter 3:10, for he that will love life and see good days, let him refrain his tongue from evil and his lips that they speak no guile. Hallelujah. So ule ambayo anapenda nafsi yake na anataka kuona masiku njema, anastahili kutunza ulimi yake kutokea na maovu. Ulimi yetu isinene maovu, ulimi yetu isinene mabaya. Tutunze. Glory be to God. Tutunze ulimi yetu. So tunapoona la kwamba tunatunza ulimi yetu, unakuta la kwamba mtu amekwambia jambo, naye hiyo jambo inachoma moyo wako kama shindano, unataka ili ukimbilie mwingine umnenee, umwambie, oh, tunza, kwa sababu hilo jambo saa ingine inaweza kuleta madhara katikati ya hawa wawili. Glory be to God. Inaweza kuleta madhara. Na saa ingine hata sisi pia tunaweza kuambiwa jambo ambalo ni sawa, ambalo yani tunastahili kujikosoa ama kunena kwa njia mbaya, na unachukua kwa uzito, unachukua kwa njia mbaya, alafu unakimbia unaenda kuuliza mwingine. Hiyo pia ni jambo mbaya. So wapendwa, let us reframe our tongue, tuweze kutunza ulimi yetu. Yule ambayo anataka kuona siku yake njema anastahili kutunza ulimi yake. Mabaya na mazuri yanatoka kwa ulimi. Oh, hii pua inaitwa aje nini? Umaskini na utajiri inatoka kwa ulimi. So ulimi yetu inaweza kiri jambo ambalo linatuingiza kwa umaskini, naye ulimi yetu pia linaweza kiri jambo ambalo linatuingiza kwa utajiri. So tunastahili kulinda ulimi yetu ndiposa tuweze kukula tunda lake bora kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Let us stand on our feet. Neno limetukujia, tumesikia vile tunaweza jua kama tunakuwa. Kila mmoja anajijua. Mimi je, neno linaposoma ninaelewanga? Mimi je, ninafuata Yesu Kristo? Nimeamini Yesu Kristo na neno lake. Neno lake linanihudumia na ninafuatilia ama sifuatilii? Tuweze kujioji moyo wetu, tuweze kuomba mbele ya Bwana. Katika hiyo maombi, kila mmoja aweze kujioji neno limetukujia kwa sauti tunayosikia, na kama hatujaelewa basi Roho Mtakatifu aweze kutusaidia. In the name of Jesus Christ. Father, you wanted us to be mature, O dear God, and we are still pressing on, O King of Glory. Not that we have reached, O dear Lord, not that we have reached the goal, O King of Glory, not that we have reached to perfection, O dear Lord, but we are trying, Jehovah God, to be perfect, O dear Father. We are praying, O King of Glory, that you help us, Lord. We are asking for the Spirit, O dear Lord, to help us, O dear Father.
We are still of the world, oh dear God. The world is filthy, the world is arrogant, the world, oh no, no one can change the world except you, oh King of Glory. We are praying, Jehovah Jireh, that you help us, Lord, in the name of Jesus Christ. Let us monitor ourselves, oh dear Lord, so that we might grow in spirit, oh dear Father. Our desire is to grow in spirit. Our desire is to be mature, oh dear Father. Oh Jehovah Jireh, we are pursuing our goal, oh King of Glory. We are pursuing our goal, oh Jehovah God. We want to reach where you made for us, oh King of Glory. Loving God, Jesus Christ said, "I am going to heaven, oh King of Glory." Na akasema ya kwamba mimi naenda kwa Baba, natangulia ili niweze kuwatengenezea makao, na ninapowatengenezea nitarudi tena ili niweze kuwachukua. Loving God, tunaomba ya kwamba wakati Yesu Kristo atakapokuja aweze kupata la kwamba hatujatoka katika njia yako vyema, hatujatoka nje, oh dear Lord, bali tuweze Baba kukaa na wewe, oh King of Glory. Oh Baba, tuweze kufuatilia njia katika jina la Yesu Kristo. Almighty Father, tunaomba Baba, tunaomba msamaha wa dhambi, Jehova Jireh. Loving God, utusamehe, oh King of Glory, yale yote ambayo tumetenda kinyume, mafikira mabaya ambayo tumefikiria, matendo ya yale ambayo tumetenda bila kujua, oh dear Father, tunaomba msamaha, utusamehe, oh Jehova, utusamehe katika jina la Yesu Kristo. Baba, tungali kuwa katika dunia Jehova, tunapitia mabaya Jehova Jireh, tunakaa na wale ambayo wamejinajisi, oh dear Lord. Loving God, utupatie mbinu kuu, utupatie nguvu, oh dear Father, ya kuwakosoa, oh dear Father, na kama hatuwezi kuwakosoa Bwana, ututenganishe na wao, oh King of Glory. Loving God, hatuwezi kuwa pamoja na wao na hatuwezi kuwabadilisha, oh dear Redeemer. Tunaomba nguvu Baba, tunaomba uwezo Jehova Jireh ya